Askari gani namkuta mtu kama mwizi? Kweli mgambo huyu. Ajuzi anamteka mtu hapa kwambia mimi askari, askari gani namkuta mtu hivyo kama mwizi, raia mwenzao namkudaje hivyo? Kama askari piga defender DJ mchukue mtu hapa. Msituchanganye bwana. Watu na wao pembezoni kama askari. Hata kama nyewe askari wenyewe mnateka vile vile. Afande, Kinondoni kuna kituo? Hapa kuna kituo? Kama defender waije. Enda nje, achukuliwi. Achukuliwi. Acha kumkwenda mtu kama mwizi bwana wewe. Askari gani amkwenda mtu hivyo? Wapeleke hapo, wampeleke kituoni. Ah, kitambulisho yenyewe anatengeneza feki vile vile. Sasa bwana mnalazimisha mtu hivyo.
Nimetoa kitambulisho. Huyu hapa ndo mwanamke wake. Muulize namfahamu huyu dada mfahamu? Ndugu yangu anaitwa. Ah, unamfahamu umfahamu? Sawa. Kamkubali hapa sasa. Aje ndugu yako. Aje ndugu. Wewe aje wote.
Uko sawa? Na ndugu yako sawa?
Kwani kuna ugumu kiasi gani askari kwenda kukamata mhalifu akiwa amevaa nguo au sare za jeshi? Kuna ugumu kiasi gani? Mimi nadhani wakati mwingine utata mwingine huwa tunajitakia. Kama hamna lengo au nia mbaya, kuna ugumu kiasi gani kuvaa sare ya jeshi au kuvaa kwenda na defender? Kuna tatizo nini? Kama kweli nia yenu ni njema, kama kweli kabisa hamna lengo baya, mnaziogopa nini jezi zenu? Kwa nini msivae sare zenu? Zina shida gani? Kama kweli kabisa mna nia njema na huyo mtu, kama lengo lenu kweli ni kukomesha uhalifu, kama kweli huyo mtu mnataka muende mkamwadibishe, sio kumpoteza, sio kumzuru, kwa nini msivae sare zenu? Kwa nini msiende na defender? Inapigwa simu mlete defender, mnakuja na bajaji polisi. Haya, raia wanakuambia kwamba wenzetu wengi wanapotea kwa sababu hata kama sio ndugu yako, sisi ni wamoja tu. Ndio maana wote tunaitwa mwana, tunaitwa wanadamu, ina maana ni wana wa Adamu. Haijalishi umetoka naye tumbo moja, moyo unauma pale ambapo unaona mwenzako anatendewa ubaya, mwenzako anatendewa vibaya. Haya, wananchi wanasema kwamba leteni defender, walau tuone defender ndo tuamini. Inaenda kuletwa bajaji ndo inakuja kuchukua mhalifu. Halafu vitisho vingi. Kama ni polisi kweli, yani kama ni polisi, sidhani huyo mtu, huyo raia kama atarudi, basi tutashukuru Mungu. Kwa nini ukwepe defender isionekane? Mnakwepa nini kuvaa nguo za sare ya jeshi la polisi? Kuna shida gani? Kuna utata kiasi gani? Kama ni mtu unaweza kutuma polisi wakachora ramani, huyu mtu tumemuona sehemu fulani, yuko maeneo fulani, ambaye amevaa kiraia, tumemuona yuko maeneo fulani. Kutokana na utata uliopo, tumeni askari waliovaa sare na defender. Na kama raia waamini, sio lazima mbishane hivyo. Bebeni kikundi chote cha watu hicho kwamba twendeni mkathibitishe kwamba kweli huyu mtu anaenda kituo fulani. Mkathibitishe, twendeni kundi lote la watu ili mkathibitishe kwamba tumempeleka kituo fulani. Lakini hii kwamba sijui tuone na vitambulisho, kwani tuna wengi sana raia ambao hawajui hata kitambulisho cha polisi kikoje. Hata ukimpa tu cha mpiga kura au cha NIDA ataamini yeye kweli amenionyesha kitambulisho, yeye kweli. Lakini wengi hawajui, hawafahamu wengi kwamba kitambulisho cha polisi sijui kipoje kipoje. Utata wa nini wote huo? Mpaka mnataka muanze tu kupigwa bure na muanze kukamata tu watu. Kuna ugumu kiasi gani? Kama ulivyopiga simu imekuja bajaji, kuna ugumu kiasi gani kuita defender na askari wenye jezi za polisi, wao ndio wakaja kumchukua huyo mhalifu? Kuna ugumu kiasi gani? Ah, huyu hapa dada, kwani hatujui kama mnamtembeaga na tudada kama nanili kulegeza legeza ili watu waone kama Kweli pana usalama, lakini kumbe huyo mtu anachoenda kufanyiwa ndo anatekwa hivyo. Watekaji siku zote, aliandika Mwamakula akasema hawa watu mara zote wanapoenda kufanya matukio yao ni lazima katika huo msafara aweko na mwanamke tena ambaye amevaa kasuruali kabisa special kwa ajili ya kazi. Amesema Askofu Mwamakula ameandika hayo. Lazima awepo askari wa kike kwa ajili ya kuweka geresha ili watu waone kwamba wasione, wasishtuke, au yule ambaye anaenda kufanyiwa tukio asishtuke, aone ni kama yuko na mwanamke bwana, na wanaume wake wanaonekana ni kama wana mioyo ya huruma huruma, kwa kama yuko na mwanamke basi ni salama. Lakini hata Satifa anavyoenda kutekwa alisema kwamba nilipakiwa bodaboda na mwanamke naye akawepo. Sasa tunakuja kutambua kwamba wanawake huwa wanatumiwa ni kama viumbe wenye huruma fulani hivi, lakini kumbe ndo wauaji namba moja. Kuna ugumu kiasi gani kwenda kumkamata mhalifu mkiwa mmevaa jezi, mkiwa mmeenda na defender? Hata defender unaleta bajaji.